Au destiny ni kusudi la Mungu ambalo kwalo wewe umeumbwa. Sasa kwenye maisha kuna watu ambao ni muhimu sana kutusaidia kufikia hatima ya kimungu kwenye maisha yetu, na hawa tunaita ni wasaidizi wa hatima, tunawaita ni destiny helpers. Hawa ni watu ambao wanatusaidia kuhakikisha tunalifikia kusudi la Mungu ambalo kwalo uliumbwa. Kama ni wito kwenye huduma, watahakikisha huduma yako haitashindwa. Kama ni biashara, watahakikisha unasimama. Kama ni wito, watahakikisha wanakusupport. Hawako tayari kuona unaharibikiwa, hawako tayari kushindana na wewe. Hawa ni wasaidizi wa hatima, destiny helpers. Mungu akitaka kumfikisha mtu kwenye hatima aliyomuitia, iwe ni career ya elimu, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni uongozi, iwe ni siasa, Mungu huwa anainua watu wa kushika wenzao mikono, na hawa ndio tunaita ni wasaidizi wa hatima. Maisha ya Lutu yangekuwa na taabu sana. Yaani Mungu alipotaka kumsaidia Lutu, kitu alifanya alimuinua Abraham. Unajua Abraham alikuwa ni baba mdogo wa Lutu. Lutu ameshafiwa na baba yake. Kitu Mungu alifanya alipotaka kumsaidia Lutu, alimuinua Abraham kwa ajili ya Lutu. Abraham aliposafiri, alisafiri na Lutu. Abraham alipoenda popote, alienda na Lutu. Maandiko yanatuambia vizuri, kafika mahali Abraham ameitwa. Alipokuwa ameitwa Abraham, amehama nchi akahama na Lutu. Wamekuwa na mifugo mingi kiasi kwamba wachungaji wa Abraham na Lutu wanaanza kugombana. Abraham akamwambia Lutu, sasa sio vema wachungaji wangu na wachungaji wako kugombana. Akamwambia chagua, unataka uende upande huu, kama ni mashariki angalia, kama ni magharibi angalia, chagua mwenyewe. Ukichagua upande huu, mimi nitaenda upande huu. Lutu akaangalia nchi nzuri ya Sodoma na Gomora iliyokuwa na majani mabichi na inapendeza, akasema mimi nitaenda upande huu. Abraham akamwambia nenda upande huu unaotaka. Kwa Lutu akaenda, Abraham akaenda upande mwingine. Haishia, Lutu akatekwa, akapelekwa mateka. Abrahamu alikuja akamkomboa Lutu, akamrudisha na vitu vyake. Abrahamu hakuwa tayari kuona Lutu anaharibikiwa. Abrahamu alikuwa haiko tayari kuona maisha ya Lutu hayafiki ambapo Mungu angetamani afike. Haitoshi, wakati Sodoma na Gomora inaangamia, Lutu aliokoka Sodoma na Gomora kwa sababu ya Abrahamu. Maana maandiko anasema Mungu aliyomkumbuka Abrahamu akamtoa Lutu kwenye Sodoma na Gomora. Kwa aliyekumbukwa ni Abrahamu, lakini aliyeokolewa ni Lutu. Kwa kwenye maisha inawezekana ni biashara, Mungu akitaka kubariki atakuunganisha na Abraham. Utajiri wa Lutu utegemea utajiri wa Abraham. Mungu akitaka kuinue atakuunganisha na watu ambao wameshainuka tayari. Mungu akitaka kupeleke mahali, kuna watu ambao atakuunganisha nao. Mungu akitaka kuunganisha kwenye uchumi au uchumi, atafuta watu ambao tayari wao wameshafanikiwa kiuchumi, atakuunganisha nao hao watu, na utashangaa utatembea kwenye mabega yao na itakuwa ni rahisi wewe kufika. So tunaposema destiny helpers, ni watu ambao Mungu amewaandaa makusudi kuhakikisha wanapigana upande wetu, kuhakikisha wanatusupport hata kama ni kwa siri, kuhakikisha wanatutia moyo, kuhakikisha wanatuombea, kuhakikisha wanatuunganisha na watu by any means, wanahakikisha tunasimama kwenye kusudi la Mungu. Hao ni destiny helpers, wako tayari kulipa gharama.